Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Alhamdulillahi rabbil alamin. Awali yote ningependa kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu nyinyi ndugu zangu Waislamu katika imani juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, leo hii nitaka niwajuze umuhimu wa mayatima. Lakini kabla sijaeleza umuhimu wa yatima, kwanza kabisa lazima tumfahamu yatima ni yupi. Yatima ni yule ambaye kafiwa na baba, si mama. Ikiwa amefiwa na baba, mama yupo, tunasema huyu mtu ni yatima. Lakini ikionyesha kwamba amefiwa na mama, baba yupo, huyu mtu si yatima. Lakini pia ikionyesha kwamba amefiwa na wazazi wote, bado ni yatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuzaliwa kwake, baba yake Abdullahi aliweza kufariki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia mara baada ya kuzaliwa mama yake pia aliweza kufariki. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba yatima, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima. Hivyo basi ikashushwa surati Dhuha kuonyesha, ambayo ilikuwa inamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya maisha ambayo ameyapitia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu akiwa anamfahamisha kwamba hakumwacha ama alikuwa anamchukia kutokana na maisha ambayo labda ameyapitia, la hasha. Ikionyesha kwamba maisha ya akhira ambayo kamwandalia ni bora sana kuliko maisha ambayo ameyapitia duniani. Ikaanzia haya ya inayosema alam yajidika yatiman faawa, hakukukuta yatima akakupa makazi. Wawajadaka dhalan fahada, akakukuta umepotea akakuongoa. Wawajadaka ailan faaghna, akakukuta muhitaji akakutosheleza. Fa amma alyatima fala taqhar, basi yatima usimwonee. Wa amma saila fala tanhar, na anayeomba ama kuuliza usimkaribie. Wa amma bini'mati rabbika fahadith, na neema za Mola wako mlezi basi zisimlize. Mabwana, yani hizi haya zilikuwa zinamkumbusha ama zinamwelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipokuwa si mwenye kukinaika, ambaye alikuwa ni mpweke.
Sallallahu alaihi wasallam. Nimalizia
Hivyo Mwenyezi Mungu akawa anamkumbusha hakika kwamba wewe, sisi hatukukuacha ama tulikuwa maisha duniani ambayo umeyapitia si ina maana kwamba labda tulikuwa nani, la hasha, lakini maisha ya akhira tumekuandalia ni bora sana kuliko maisha ya dunia ambayo umeyapitia. Hivyo ndugu zangu Waislamu, mayatima tunapaswa kuwakirimu sisi sote, kwa sababu anasema ukimkirimu yatima ni sawasawa umemkirimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia ukimkirimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sawasawa umemkirimu Mwenyezi Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina maana hapa katikati kuna daraja nyingi sana ambazo utakuwa mja unazipata. Hivyo.